Kuna viongozi ambao wanadhani ya kwamba Wakenya wanafurahi jinsi wanafanya kazi zao, na ningependa kufahamisha Wakenya, kuna video moja nataka niwawekee, kisha tujadili utendaji kazi wao, jinsi wanazungumza, jinsi wanadhani na jinsi wanafikiria kwamba tunawaonea, jinsi wanafanya kazi. Ningependa kuambia Wakenya kwamba bunge imenunuliwa. Spika Wetangula ametosha mfuko wa Mheshimiwa Rais. Upinzani ikiongozwa na Junet pamoja na kiongozi walio wengi wote wametosha pia mfuko wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya William Ruto. Sio maneno yangu kama mjukuu, ila hadi Mheshimiwa Raila Odinga amenakuliwa mara mengi akisema wabunge wametekwa nyara, hadi wabunge wake. Tazama hii video.
Mr. Speaker, Parliament has been under attack, Mr. Speaker, for quite some time now. From certain quarters, Mr. Speaker, the religious leaders and other groups, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we are not here by accident. We are not members of Parliament by accident, Mr. Speaker. We were elected by the people of Kenya, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, some of the positions that are sought after in this country, Mr. Speaker, is to be a member of Parliament. Including religious leaders, contest for these positions, Mr. Speaker. During the elections, every constituency has a minimum of 10 to 15 aspirants, Mr. Speaker. Minimum. Some more, 20, 30.
There is one in Kisii that had 45 candidates.
You can see, Mr.
Yes.
Speaker, you are right. One in Kisii had 45. But Mr. Speaker, you cannot bastardize a position that has been given by the Constitution and people donating their sovereignty to them, Mr. Speaker, and you say that Parliament is useless, Parliament is captured, Parliament is this and that, Mr. Speaker. Mr. Speaker, just now, this afternoon, this sitting where we are today, we have just passed almost 5 bills, Mr. Speaker, that you read the third reading.
Very important bills.
Very important bills. Bills on higher education, bills on finance, Public Finance Management Act. All those bills, Mr. Speaker, are being passed in this House to make the lives of the citizens of this country better, to help the governance of this country, to make the things easier for the Kenyans so that they can get services from the executive, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I feel very, very bad when I see members taking Parliament a joke. Mr. Speaker.
Wetangula, Junet Mohamed. Ningependa kufahamisha Junet Mohamed kitu moja, ya kwamba Junet amesema ya kwamba kuna yale ambayo tunafaa kusema ukweli mahali ambao wao wenyewe wamekosea kutenda kazi yao. Number 1, Junet Mohamed ni mbunge wa Suna East constituency kule Migori. Number 2, Junet Mohamed ni kiongozi walio wachache katika kwenye bunge kuu letu. Junet amesikika mara mingi akisifu Mheshimiwa Rais, pia akiandamana pamoja naye katika kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais kule Nyanza, akisema ya kwamba hawakuumbwa wao, hawakuumbwa ili wakuwe katika kwenye upinzani, ya kwamba ni wakati wao kama viongozi wa upinzani wawacheni upinzani ili tafutwe mwingine afanye kazi ya upinzani, ambayo ni makosa namba 1. Junet analipwa pesa ya upinzani na anafanya na serikali, hataki kufanya kazi yake ya upinzani. Namba 2 ama namba 3, sijawahi ona chochote ambayo Mheshimiwa Junet Mohamed amewakilisha kule bunge ambaye anafaidi wa Kenya. Vile vile sijawahi ona chochote ambayo Mheshimiwa Junet amewakilisha kule bunge ambaye anafaidi wakazi wa Migori County. Tuko na Sugar Belt, tuko na DAP, mambo ya kilimo ya tombako, tuko na mambo ya kilimo ya mchele na vitu vingi kule Migori County.
Tuko pia na madini kule Nyatike constituency, kule Osiri, ambapo hao hao ambao wanalalamika ya kwamba tuwasema uongo juu ama tunadhania kwamba ama tunadharau bunge kuu. Nitasema kwamba bado mimi mwenyewe ninadharau bunge kwa sababu tamaa ya Junet, tabia ya Junet na mienendo ya wabunge. Nimesikia akipiga kifua akisema kwamba wamepitisha baadhi ya sheria ambayo itafaidi wananchi, baadhi ya sheria ambayo inafaidi kilimo, biashara na mambo ya ushuru na mambo ya elimu. Nataka nifahamishe Junet Mohamed ya kwamba hizo ni sheria ambayo haitatufaidi. Munapitisha kisha hakuna utendaji kazi ambayo itawekwa. Hamuweki weka sahihi ama hamuwezi fuatilia ili hizi sheria ambazo mnajigamba naye ambayo mmepitisha ifanye kazi. Wetangula. Wetangula ni mtu hajielewi. Wetangula ni mtu anawakilisha tumbo yake. Wetangula ni mtu hajai kuwa na hisia ya kusaidia Mkenya, ila Wetangula ako na hisia ya kujisaidia kama Wetangula na chama chake cha Ford Kenya. Kwa nini niseme hivi? Kule Bungoma mahali Moses Masika Wetangula anatoka, kuna Webuye Pan Paper kule kule. Swala ambalo nauliza, kama huyu bwana hako na nia ya kusaidia wakazi ya kutoka maeneo kule Bungoma ili Webuye Pan Paper ifufuliwe, hawezi. Kwa sababu gani? Iwapo itafufulia Webuye Pan Paper, wale wakazi wa Bungoma hawatapatikana wakati wa siasa zao. So people like Moses Wetangula wamechangia umaskini wa hali wa juu hapa Kenya. Ukisikia kwamba wanaongelea kuhusu mambo ya viongozi wa kanisa ati wanawakejeli, tunawakejeli kwa sababu tamaa zao na tabia zao na mienendo zao kama viongozi waliochaguliwa ili wawakilishe matakwa ya wananchi, ila wanawakilisha matakwa ya Mheshimiwa Rais na serikali kuu. Wamekosa kuwakilisha matakwa yetu kama wapiga kura. Ningependa kuambia Junet na Wetangula ya kwamba mnadhani sisi ni wapumbavu, namna nyinyi wapumbavu zaidi, ya kwamba mnapokula, tunaposema mnaona ya kwamba tunawaonea. Hatuwezi kaa na tuwezi toshea mheshimiwa ama tuwezi toshea mfuko wenu, ili mnapofanya maovu tuzidi kuwapigia makofi kwa sababu mnafanya maovu. Mahali imefika, tunataka kuambia parliament ikiongozwa na Junet, ikiongozwa na Wetangula ya kwamba mumeshindwa na kazi. Kazi ambayo mmejua ni kufurusha Gachagua kwa siku 3. Hiyo imefanywa vizuri. Wakati wananchi wamekosa dawa katika kwenye hospitali hamzungumuzi. Wakati county government wamekosa dawa hamzungumuzi. Wakati ufisadi imeenea katika kwenye ofisi zenu na ofisi ya serikali kuu ambayo mnawakilisha hamzungumuzi. Wakati ambapo tunaibiwa na serikali yenu ambayo mna support kama Adani, NHIF imeondolewa ikaletwa SHA ambayo faidi Mkenya, hamzungumuzi. Wakati ambao wakulima wa miwa wananungunika ya kwamba hawana pesa ya kutosha na policy ya serikali inawadhuru ama inawadhuru, hamzungumuzi. Wakati wafanyabiashara wananungunika kwa ushuru ya hali ya juu, hamzungumuzi. Wakati university wamefanya mgomo miaka nenda miaka rudi kwa sababu ukosefu ya hela, hamzungumuzi. Sasa mnataka tuwapigie makofi kwa sababu mnafuata Ruto na Raila Odinga. Hatuwezi fanya siasa kama hizo. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.